Dati, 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 aiwe.
Huduma ya mwendokasi kutoka Kimara mpaka Kibaha imetusaidia sana sisi wanafunzi, kwa hasa kipindi hiki ambacho kigumu ambacho tulikuwa tunapitia. Cha kwanza imeokoa muda, sababu muda mwingine tulikuwa tunachelewa kutoka hapa mpaka kufika shule. Kingine imeondoa msongamano, kama mfano kutoka hapa Kimara mpaka kufika sehemu ambayo nasoma mimi unaweza kutumia hata nusu saa, lisali moja na nusu, lakini kwa mwendokasi ndani ya dakika 45 shafika eneo husika na wahi masomo, mambo yangu yanakuwa naenda vizuri. Alafu kitu kingine, wanafunzi tulikuwa tunanyanyasika sana, tulikuwa tunanyanyasika, tulikuwa tunadharaulika. Inafika wakati konda unaenda kupanda gari anakufukuza mtu. Unaweza kufika stendi saa 12 mpaka unaondoka pale ni saa 2 saa ngapi, na ilikuwa inabagua wanafunzi. Lakini huduma hii ya mwendokasi kiukweli haibagui mwanafunzi, haibagui mtu, iko vizuri sana.
Kusema kweli, mwendokasi inarahisisha usafiri. Unakuta kuna muda watu tunachelewa kutoka shuleni, tunaweza tukatoka mida ya saa 11, tukija kupanda mwendokasi unajikuta tunafika nyumbani mida ya saa 11. Alafu chingine, yani ipo faster, inarahisisha usafiri pia na wanafunzi, yani tunashukuru, yani kama uko na kitambulisho, hata kama ukivaa nguo za nyumbani ukionyesha kitambulisho unapewa tikiti ya mwanafunzi. Ninachoshauri mimi ni kwamba wanafunzi pia wanapata sehemu za kukaa. Kuna wanafunzi wengine wana mahitaji maalum, kama ukiangalia pale shuleni kwetu ninasoma mimi, kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum, sio wote wazima au wote ambao wanastahili kusimama kwenye gari. Hapana, kuna wengine pia wana haki ya kukaa, kuna wengine hawapo sawa kiafya, namaanisha. Kwa hiyo nashauri kwamba wanafunzi pia baadhi wapewe haki ya kukaa, wanaangalia ni na hali ya mwanafunzi alionayo.
Mabasi ya mwendo kasi kukuza uchumi na ni rafiki wa mazingira.